There. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.
Hello, hello, good people. Mko aje? Unajua watu wangu, wacha niwaambie, OCS is no more. Kwanza tuanzie hapo. OCS is no more. Wacha niwaambie. Unajua watu wengi wameshangaa why today, kwa nini kuna silence, kuna silence, breaking news. OCS is death. Unajua sometimes, wacha niwaambie, kuna mtu anaweza mkawa mnasikia eti anakufa ama amekufa, badala mulie mkapiga makofi. Mkapiga makofi, mkafurahi. Yaani mpaka mkashindwa ni wimbo gani tutamuimbia ile ya furaha sasa. Manake wimbo zenye zinimbonga kwa matanga ni za huzuni. Nimevipiga vita, umevipiga vita vilivyo vizuri. Sasa utaimbiaje OCS amevipiga vita vizuri? Hao itakuwa ni uongo. Sikiliza niwaambie, kule kwetu miaka ya nyuma hivi ambayo imepita, kulikuwa na mwizi, mwizi sugu ambaye alikuwa anajulikana huyu ni mwizi. Amepatikana akiiba mara si moja, mara nyingi, mpaka anajulikana tu ni mwizi. Mpaka yeye hata akikuja tu, anakuja tu anakuambia we, hii kitu yako weka vizuri, weka hii kitu yako vizuri, nitapita nayo. Imagine hata alikuwa anasema tu, hana shida yoyote ile, alikuwa anajua yeye ni mwizi na watu wanamjua yeye ni mwizi. Lakini sasa kile kitu ambacho kilikuwa kinanipendeza na yeye, huwa hakuwa anaiba around hapa na maeneo ya kwetu nyumbani hapo karibu. Haibi. Anaendanga mbali mbali, anaiba huko. Mpaka huku nyumbani alikuwa anaambia watu kabisa, mimi siwaibii nyinyi hapa. Labda kitu kipotee hapo within town, alafu watu waseme labda ni fulani fulani. Anakuja anakuambia we, mimi siibi hapa. Na mimi si mwizi wa kuiba hapa. Mimi ni mwizi wa kuiba mbali. So ni mtu mwenye alikuwa amejiamini sana. The same way OCS anajiamini. The same way OCS anaona hakuna kitu ambacho anaweza akafanyiwa kabisa, wala hawezi akakufa. That is how OCS anajiamini. Ndio manake anafanya haya mambo yote ya ajabu ajabu, kwa sababu anajua yeye yuko ni power, hako ameshikilia nguvu na uwezi kumfanya chochote. Lakini watu niwaambie, yule mwizi aliendelea tu kuiba. Ukienda huko nje nje, watu wanalia vibaya, watu wanalia kwa sababu yake yeye huyo mwizi. Watu wanalia, mara ameenda mahali amefunja nyumba ya kuku, kuku zote zimeisha. Lakini ukikuja kwake nyumbani, ametengeneza nyumba nzuri, ametengeneza nyumba smart. Kama ni panda la kuku ametengeneza, kuku wamejaa. Alikuwa na ng'ombe kama 5 hivi by the way. Ni mtu ambaye alikuwa amejiendeleza hapo nyumbani. But ni mwizi na hata alikuwa anajulikana. Lakini hakuwa anaiba karibu, anaiba mbali. So siku moja vikakuja vikamuondoka. Jamaa akashikwa huko mbali. Sema kuchomwa. Sema kuchomwa. Jamaa alichomwa mpaka akaisha. Sasa jamaa alipochomwa akaisha. Sasa ikawa inasemekana, oh, watu wa area fulani fulani, twawaambia fulani ni mwizi, kila siku anakuja anaiba, kila siku anakuja anaiba. Ndio huyo basi amechomwa. Watu nyumbani walikuwa wanamjua ni mwizi, wakasema, sawa, mchome kabisa. The same way hapa mtu anaweza akasikia OCS ndio huyu hapo anaumia ama kuna nini kinamfanya. Sawa, wacha aumie. Hata ukimpata mahali anapigwa unaweza ukachukua jiwe na wewe ukaongeza, kwa sababu you feel ile uovu ambao ameufanya. Na by the way, I'm very sure nyinyi mashabiki wa Senior Dave mkipata mahali popote pale OCS anatandikwa, nani atamsaidia? Nani anaweza kuwa kabisa aseme mimi nitamsaidia? No, hakuna mtu. Hata mimi nikipata eti ni huyu OCS Kiplagat anapigwa, nachukua na mimi jiwe namuongeza, namumalizia. Maana kile chenye amefanya, ile kumsumbua, amemsumbua Senior Dave.
Wale watu ambao ameua sitamsamehe. Alafu yeye akae nyani ambaye haoni matako yake aende kuandikia Senior Dave eti amefanya mashaka, ameua watu. Yeye haoni yule mama mjane ambaye alimuulia bwana yake akamnyang'anya nyumba, anaishi kwa hiyo nyumba sasa. Hilo haoni. Mara amemwandikia Senior Dave eti alikuwa anamiliki bunduki na yeye hafai kuwa na bunduki. Yeye ni nyani ambaye haoni matako yake. Hakumbuki ile sombi, ile kijana yenye ilikuwa inakaa kama imechanganyikiwa akili. Alimwachia bunduki ngapi? Tatu. Yeye hilo haoni. Manake yeye ni nyani ambaye haoni makundule yake. Hey. Wacha basi niwaambie. Huyo kijana mwizi, manake hapa niko na story mbili ambazo nawaambia. Na by the way, kama uko hapo unasikiliza, unafurahikia, unacheka, weka like kwa hii video. Na kama hujasubscribe, fanya hivyo. Na Mungu akubariki. So huyu mwizi, and by the way that is a real story nawaambia. Si eti ni kitu yenye nawaambia hivi ya porojo. That is something which is real. Yule kijana alipatikana akatandikwa na akachomwa. Maana alipoanza wizi alianza kuiba hapa nyumbani. So watu walikuwa wamemchukia. Ukienda kuambia mama yake huyu kijana ni mwizi, wanakataa. Kwake yeye hasa ajitengenezea, amefunika. Akiiba kila kitu analeta kwake. Akiiba hata mkifuata mkuje mseme huyu ni mwizi, wacha tuone kama aliiba akaleta kwake, huwezi ruhusiwa ukaingie. Na hata mamake alikuwa anajua ni mwizi, huyu kijana yake ni mwizi, lakini anamtetea. Huyu kijana alipochomwa na kuambia, hata ripoti haikuenda kwa askari eti kuna mtu amechomwa. Alichomwa mpaka akapaki kama kuni hapo. Ilibidi sasa mamake na wale watu wenye walikuwa karibu ndio waende kumchukua ile mwili, wakaweka kwa gunia, wakafunika funika hivi, yaani huwezi ukasema ni mtu. Hey. Hawakupeleka mochari, walileta nyumbani direct. Maana wenyewe hata walikuwa ni maskini, hawajiwezi, lakini kijana ni tajiri na hata hakuli na mtu, ni yeye peke yake. Na kuambia kilichofuatia kesho yake. Imagine mtu amekufa leo, kesho yake anashikwa. Hata afadhali Waislamu. Anamusika, anashikwa kesho yake. Hey. Wakalete ikapaki, hata wakuchimba shimo ni hiyo familia, wakuenda kuhudhuria matanga ni hiyo familia, wakufanya kila kitu ni hiyo familia. Watu wanapita tu hapo, huwezi ukajua kama kuna mtu amekufa. Na mtu yuko hapo amekufa, anashikwa. Hiyo story tunasema hivyo inatuambia nini? Popote pale mahali upo, hii dunia penye tuko, jaribu kufanya mema. Hata kama you know this world is full of mambo mabaya peke yake. Hakuna mambo, hakuna jambo lenye liko hapa duniani unaweza ukaliingia ukasema ni jambo zuri, ama eti ni mambo mengine ni mazuri, eti wewe unaweza ukakaa ukasema maisha yako smooth kila kitu. Kwanza wale wenye wanafanya mazuri ndio wanateswa kabisa, ndio wanapotezewa raha kabisa. Sasa wewe kama Senior Dave, Senior Dave is trying to do good. Senior Dave is helping. Na si kitu yenye anafanya kichini chini ambayo watu hawaoni. He's doing something which people are seeing. Watu wanaona, lakini bado unapata hao hao watu ndio wanaompiga mawe. But at the end, hawa hawa ambao wanapiga mawe, hao watu ambao wanafaulu vizuri wataumia. Simu kama OCS. Mimi hata sasa nikiambiwa OCS rest in peace, mimi nakwambia no. OCS will not rest in peace. OCS rest in pieces. Rest in pain. Kufa. Manake mimi nimeona yale yenye amefanya. Hata akifa hakuna shida. Kufa, rara, upotee. Lakini uendelee kurest in pain. Manake angalia venye amesumbua watu. Imagine just such a single person, lakini anasumbua watu mtandao mzima. Watu wameng'ang'ana wakuje kufanya mchango mpaka mtu, yani mpaka mtu ni kama ni mchezo alifanya na yeye hata sijui, lakini labda ni kukosa. Manake watu wote mwenye alilipa 1 bob, 14 bob, Ina maana kuna uwezekano hakuwa nayo, lakini alikuwa na moyo ya kutoa. Alafu upate mwingine hako huko anakaa kama ile ndege yenye inaitwa vulture. Ile vulture anangojea vile venye vimeuliwa ikuje kula. Ile vulture sasa ni Bravo. Yeye anangojea tu. Aanze sasa kuripoti mpaka kwenda kwa Safaricom kufanya nini nini. These people are very wicked and they need to rest in pain. They need to die. By the way, wacha OCS yeye aishe. OCS yeye manake ameshapatikana point blank, every secret is out, hawezi akaepa. And that is why, by the way, niliwaambia nimekuja kumpenda Officer Dennis vizuri sana. Manake Officer Dennis hata unapoona ni kama anaenda kando, kumbe hii kuenda kando anajua mahali anaelekea. Ukiona ameenda hivi eti nataka kuenda peke yangu, anajua huko anakoenda ni wapi. Mimi ndo nimesema mwacha tu afanye vile anajua and everything will be okay. Angalia sasa, we are smiling. Na hata yule ofisa akakuja, yule mwenye alikuwa huko Ramu akakuja kusema, wewe unakaa ni kama wewe akili una akili, Fred ndiye yako naye, kwa sababu alimuuliza swali la kumjaribu. By the way, Officer Dennis is doing a good work. Kababa, huyu ni kababa wetu sasa. Officer Dennis, kababa, good work. So mimi kile kitu ambacho nataka ni kuona OCS finished, OCS dead, OCS rest in peace. Tumalizane na OCS. Yaani sitaki tena hii kesi itoke hapa tena turudi huko nje tupate bado OCS yuko hai, bado OCS anaendelea kusumbua na wasikane na Bravo, mambo yaweze kuwa more worse. Itakuwa hata hii pesa yenye tumecontribute itakuwa itafanya kitu yoyote if OCS ataendelea bado kusurvive, manake bado hivyo hivyo hatasumbua. It's better OCS ya rest in eternal pain, ndio mambo mengine yaendelee. Maana mimi najaribu kufikiria, mliona ile huzuni yenye tulikuwa nayo jana. Yesterday mimi nilikuwa na huzuni mingi sana, ile yenye sitawahi kuambia, mpaka mkaweka ile kamovie kanani ka yule Mnigeria, yule mtoto mwenye alienda akarokotwa. I felt the pain mpaka nikajipata nalia. Halafu tena tutoke hapo tusikie OCS yuko huko nje tena yuko salama, halafu penye ako na crutch na Senior Dave. Halafu baada ya siku chache tena tusikie amemfuata Senior Dave kwa nyumba yake. That will be more worse. But I believe Officer Dennis amenisikiliza vizuri sana wakiwa na DCI Fred. Make sure this man ana rest in peace na mapema. Na sasa hapa kila mtu nataka kuona rest in peace, rest in peace, OCS rest in peace, OCS rest in peace. Yaani tumwambie hiyo maneno, tumwambie hiyo maneno, tumwambie hiyo maneno mpaka aka rest in peace. Yes. Manake mimi sitaki kabisa tena kusikia stori za OCS. Mara mnasikia, oh, alikufa tena akafufuka.